Haleluya. Natabugire mpio. Haleluya. Happy Sabbath. Happy day. Yaani umebarikiwa mpaka shetani mwenyewe anaelewa ya kwamba huyu jamaa ni mbarikiwa. Haleluya. Acha nikuulize swali rahisi sana. Katika kijiji chenu nani ambaye unaweza kusema ya kwamba hakika huyu mtu amebarikiwa? Kuna mtu ambaye unaweza amua na useme ya kwamba leo hii huyu mtu amebarikiwa? Tunaona ya kwamba Mungu aliweza kumtumia Ayubu malaika wa ulinzi, sababu Ayubu alikuwa amejitoa kwake Mungu, na ndio maanake watoto wake kabla watoke asubuhi na kabla waweze kurejea jioni, alikuwa anatoa kafara ya watoto wake. Praise God. Wazee ambao tuko hapa, naomba tuweze kuongea. Mimi tu ndio niko na uwezo wa kukufungulia nafasi ya kuongea sermon ikiendelea. Ningependa kuona wale wazee ambao wanatoleaga watoto wao kafara, hata kama nina pesa anatoa ili mtoto wake aweze kupata baraka. Praise God. Mzee huyo aweze kuinua mkono juu. Haleluya. Wazee wako, hata yule kijana bado anakuwa mzee. Yule kijana yule ako pale nyuma anafaa apewe kiti hapa, akae hapa ndani tuwe tunamuona, sababu anakaa ni mzee. Haleluya. Wakati wengine wanatoa watoto wanasema tunasema wazee wametoa kitu sababu ya watoto, mkono yake iko juu. Hata nitabadilisha, nitakuwa hapa sasa ili niwe namuona. Kwa hivyo Ayubu akaweza kutoa sababu ya watoto wake, akaweza kutoa sababu ya boma yake, akaweza kutoa sababu ya familia yake. Bwana akaweza kumkinga. Bwana akamtumia malaika wa ulinzi. Bwana akatembea pamoja na yeye. Bwana akamshika mkono. Bwana akatembea naye katika hatua zote, hata akasema ya kwamba vitakavyoweza kuisha vyote na niweze kubakishiwa Bwana, nitasimama. Haleluya. Huyu Bwana akatembea na Ayubu. Shetani sasa anakuja, anaongea na Mungu. Hebu tusomee tena hapo. Hapo hapo. Hapo ulisoma katika kitabu cha Ayubu.
Inasema 1:9, ndipo shetani akamjibu Bwana
Ndipo shetani akamjibu Bwana asanti kidogo, panda 8.
na kusema, Nasema kisha Bwana akamuuliza shetani,
Kisha Bwana akamuuliza shetani. Sasa Bwana ananena na shetani, wananena moja kwa moja. Anamuulizaje?
Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Yaani Murungu oria nkoma kioria, oria nkoma okumbonera mtumishi wangu mwaminifu ambaye ni Ayubu. Soma.
Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Ana arwo guntegera mtumishi wangu ambaye ni Ayubu. Umemwangalia, ume ndomba kwa igwetwo Ayubu re, ana arwo kumbonera yo. Tuendelee.
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani,
Ni sababu Mungu anatoa ushuhuda wa Ayubu ya kwamba hakuna aliye kama yeye. Praise God. Je, Mungu anaweza kutoa ushuhuda wako wewe? Je, watu wanaweza kutoa ushuhuda wako? Je, watoto wako wanaweza kutoa ushuhuda wako? Familia yako inaweza kutoa ushuhuda wako? Tuendelee.
mtu mkamilifu na mwelekevu,
Mtu mkamilifu na mwelekevu,
mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
mwenye kumcha Mungu na tena kuepukana na nini?
Na uovu.
Uovu. Wajua kuna watu ambao wanapenda uovu kama uji. Wajua kwa ntu bendete uthuku ja uchuru kana ya chubu. Kwa antu bendete uthuku ja chubu. Hata jirani yako mwere, wewe unapenda uovu kama chubu wewe. Hao hapo kwa hapo mbele hawafanyi nini? Nyinyi. Siulize huyu kama anapenda. Wewe mzee ulize huyu mzee. Acha niangalie yule mzee wangu ako pale nje. Muulize. Wewe unapenda uovu kama supu? Yule mzee wangu leo haongei, ametulia sasa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna watu ambao wanapenda uovu kama supu. Wajua wakati ambapo utajua uko na Mungu ni wakati mtu atakuja akuambie, wajua hii ni for example, si useme ya kwamba hiyo ndio nini, hiyo ndio ukweli. Hii ni for example natoa. Akuje akutandike kofi Unajua kupigana ngumi, wewe unajikunja tu, unamwambia Bwana akubariki. Hapo ndio utajua ya kwamba unajua Mungu. Praise God. Unajua kuna wakati mzee mmoja wa Muteli alikufa. Mzee wa Muteli alipokufa, naomba wale ambao wako nje ya sermon waachana mambo yao wasikize hapa, sababu wanaonekana kwa runinga na wanaonekana ya kwamba wakiendelea kufanya mambo ya kuongea wakati mtumishi wa Mungu anaongea pia. Kwa hivyo tutawaita hapa waendelee kuhubiri. Wakati mmoja mzee mmoja wa Mutelia kanisa alikufa. Huyo mzee alipokufa, mimi natoa ushuhuda ambaye nilisikia kwa watu. Na mimi mzee nilikuwa namjua. Mzee yule alitandikiwa pale kwa konjile pale juu hapo stage, alitandikwa sana. Na alipotandikwa aliambia yule ambaye alimtandika, Bwana awe pamoja nawe. Na alifanya tumambo twingi sana akibariki watu. Na mwisho wa mambo yote huyo mzee alilala. Lakini ushuhuda ambazo zilitolewa kwa huyo mzee zilikuwa ni shuhuda ambazo ni shuhuda za kushangaza. Kwa kweli huyo mzee alikuwa mzee, alikuwa amekana ya kwamba dunia si yake, alikuwa anatembea mbinguni. Praise God. Mnamkumbuka huyo mzee? Alizikwa tu juzi hapo. Na watu wakasema hakika huyu mzee alitembea pamoja na Mungu. Praise God. Alifanywa mambo, yeye alikuwa alikuwa anaitwa Mishek, sijui kama alikuwa anaitwa Mishek. Alikuwa anapatia watu, alikuwa anaitwa Madam. Ndio huyo mzee. Huyo mzee alikuwa mzee wa maajabu. Aliweza kuacha nini? Ushuhuda. Watu wakasema ya kwamba huyo mzee si wa kawaida. Praise God. Leo hii tungeomba nasi Bwana aweze kutuongoza ili tusiweze kuwa watu ambao ni wa kawaida, tuwe watu ambao ni wa kipekee. Praise God. Si angalie jirani umuulize, na je, wewe ni wa kawaida ama ni mtu wa kawaida? Wewe ni mtu wa kawaida ama ni mtu huyo mwingine tunasema mambo yake. Unajua kuna mtu mwingine tunasema mambo yake. Unajua unajijua. Praise God. Kwa hivyo shetani akaomba nafasi, akaomba nafasi. Mstari wa 10 inasema nini?
Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Wajua kama kuna vitu ambavyo vitaweza kufanya kazi yako ikaweza kuimarika ni wakati ambapo Bwana ataweza kuweka kidole chake juu yako. Praise God. Wakati watu watasema ya kwamba hakika huyu mtu anatembea na Mungu, mibaraka itazidi kuwa pamoja nawe. Praise God. Wakati ambapo wewe utajitoa kwa kazi ya Mungu, wakati ambapo hautakubali ya kwamba kazi ya Mungu ianguke ili hali uko na nguvu uweze kushikilia kazi ya Mungu iweze kuinuka, Mungu ataweza kuidhinisha kazi yako. Praise God. Na Mungu ataweza kutuma malaika wake wa ulinzi, atakuwa pamoja na wewe, atakuongoza, atakuelekeza katika haki na njia zake. Praise God. Na watu hakika watasema hakika huyu Bwana anatembea na Mungu. Praise God. Koguo igita rĩrĩa muntu agaita agasita ndenewe atwe agite amue gwitania na Murungu, Murungu atikorwo mutiga akanthumbe Murungu, Murungu akamutumira muraika, muraika Murungu agatumwo na akagwatana na antu ba Murungu, na Mungu ataendesha na pamoja na yeye. Haleluya. Happy Sabbath. Happy day. Kwa hivyo hata shetani anapoweza kukuletea jaribu, malaika wa ulinzi wataweza kutumwa na wataweza kuwa pamoja na wewe. Ni vizuri akina mama, wazee na wale watu ambao wako na familia wenye boma wote waweze kuweka watoto wao mikononi mwa Bwana. Praise God. Na usiweze kuachilia mtoto wako aende pasipo kumweka mikononi mwa Bwana. Praise God. Na Bwana anaweza kutuma malaika wake wakaweza kuongoza mtoto katika njia zake zote. Praise God. Wajua mara nyingi ni kuna mambo mengi sana ambayo yanapitaga mbele zetu ambazo hatujaweza kuyaona. Ningependa nisomee katika Psalms 34 verse 7. 34:7 inasema Zaburi 34 mweri wa 7.
Inasema, malaika wa Bwana hufanya kituo.
Muraika wa Murungu akagita
Kituo
kituo na kiberu ni nini? Gikaro.
akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Kuu muraika wa Murungu agaethirwa ari amwe na nthumba ciawe iria cimuthikairia na iria citherwo cigikaira riitwa riawe. Amen.
Amen.
Kwa hivyo wakati ambapo sisi tutaweza kujitoa na kujipatiana kwake Bwana, Bwana naye ataweza kujitoa na ataweza kutuelekeza katika njia zake. Kwa hivyo ni vyema watoto wetu tuweze kuelekeza katika Bwana na tuweze kuwapatiana kwake Bwana, ili wanapoweza kujaribiwa, malaika wa Bwana wa ulinzi anakuwa pamoja nao. Praise God. Na malaika wa ulinzi anakuwa anaendeshana pamoja nao katika mchana kutwa. Matthew 18 verse 10.
Matthew 18 verse 10 inasema, angalieni msidharau mmojawapo wadogo hao,
Verse 10. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba angalieni msiwadharau watoto hawa wadogo, kwa maana hawa watoto wadogo ambaye tunatandika tukiwaita majina makubwa makubwa, uguo muone na ng'ondu itanare wewe ukalija ng'ombe.
kwa maana nawaambia kwamba.
Yaani hawa watoto ambao tunatuzi, tunawaita majina mengine ambayo uguo muone na babu. Sasa hiyo babu ni mlevi. Alafu sasa unaambia mtoto, imagine wewe unaambia mtoto, wewe unafanana na mamako na babako mwenye ni mlevi. Yaani ugo muone na babu. Yaani mtoto amekunywa lini ndugu yangu? Mtoto amekunywa lini? Yaani amefanana tena na babake, babake ni mlevi, mtoto si mlevi, surely. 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 Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo huyu mtoto ni kiumbe ambacho hakina ubaya wowote. Yaani kana ngugi yakwa ikutheka ake kugwirwa ake. Yaani urona nya mwana wa munengere nya mpaka agwata mpaka akamikunyania, akagwata akamiruma. Yaani mwana uyu no kwira mwana nethe. Ukanengera ethe mpaka ewa meringa rwati. Haleluya. Eta matune. Anaigonga, anaigonga teke mbaya sana. Huyo ni babake. Huyu mtoto naye anaishika, anaipapasa, anaiweka hapa, yani anaiguzaguza. Lakini babake atafanya nini? So hizi vitu mbili haziwezi kufanana. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema nini? Soma.
Angalieni msidharau mmojawapo,
Anatueleza ya kwamba tuangalie sana, tuwe waangalifu wakati ambapo we are disciplining these kids. Tuwe waangalifu sana.
kwa maana.
Tusiwa discipline vile ambavyo tunawa discipline, tukiwatusi, tukisema ya kwamba wanafanana au wanakaa, hizo vitu tuachane nazo. Praise God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuma naro tutige kurumana. Haleluya. Soma. Soma.
Kwa maana nawaambia ya kwamba malaika wao mbinguni
Kwa maana nawaambia, hii ni onyo ambayo tunaambiwa ya kwamba malaika wao mbinguni wa watoto hawa.
siku zote huutazama
Watoto hawa siku zote malaika wao wakiwa mbinguni, sababu kila mtoto ako na malaika wake, siku zote wanatazama nini?
uso wa Baba yangu aliye mbinguni.
Wanatazama uso wa Baba. Haleluya.
Amen.
Soma, soma, soma.
Uso wa Baba yangu aliye mbinguni.
Kwa hivyo huyu ni Yesu ambaye anasema ya kwamba malaika wa hawa watoto, na yeye alitembea kutoka mbinguni akaja akazaliwa akapanda mbinguni. Sasa anasema malaika wa hawa utazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Praise God.
Amen.
Imemisha. Kwa hivyo tusiwadharau hawa watoto, tuwaelekeze katika njia nzuri, tuwaelekeze katika njia ambazo zinafaa, na tunapoweza kuelekeza katika njia ambazo zinafaa, Bwana ataweza kutuongoza katika kufanya waamuzi. Praise God.
Amen.
Na tena naye Bwana ataweza kuwaongoza hao watoto wanapoweza kufanya maamuzi, watafanya maamuzi ambayo ni thabiti. Praise God.
Amen.
Na watakapoweza kufanya maamuzi ambayo ni thabiti, mara nyingi utakuta ya kwamba kanisa halitaweza kuwa na wajua, kuna wakati ambapo unaendaga kanisa, unaona kanisa watoto mara kameruka juu, kamepanda juu ya kiti, kako chini, kameingia kwa mfuko ya mtumishi, yani kanafanya vituko. Mambo hayo hayataweza kupatikana. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo, na kile kitu ambacho tumeelezwa ni kwamba mtumishi wa Mungu ambaye ni Ayubu aliweza kuwa mara nyingi anatolea watoto wake kafara. Hawa watoto wetu tuwatolee kafara. Mtoto anapofikisha umri wa miaka fulani, unapoweza kumfanyia sherehe ya birthdays, unakuja na kitu kwa Mungu. Praise God.
Amen.
Unasema ya kwamba Mungu umenipea mtoto huyu katika miaka ile ambayo amenipea na nimleta, ijapokuwa mnasherehekea, lazima ulete kitu kingine ambacho umeweza kuja nacho upatiane kwa Mungu ili aweze kulinda ule mtoto. Praise God. Na malaika wa watoto hawa huweza kulindwa na malaika. We know not what results the day, our moments may determine, and never should we begin the day without committing our ways to our heavenly Father. Ya kwamba sisi hatuelewi, hatufahamu. Na mara nyingi kuna mara ambapo unakuta ya kwamba unapotembea, unapopitia mahara, unaona ya kwamba kuna jambo ambalo ni mkasa mkubwa sana ulikuwa uhappen, but it didn't happen. Praise God. Ni sababu Mungu alikutumia malaika wa ulinzi. Praise God. Malaika wa ulinzi huweza kuendeshana na mtoto wake. Yaani Murungu agutumaira muraika we ikenda igita rero nzoromba bwetanie na muraika wa Murungu. Anakushika mkono kama mtoto mdogo, anakuelekeza. Ayubu alipoweza kutambua hilo, aliweza kujua ya kwamba ako salama. Praise God. Na akasema ya kwamba Mungu anamwambia mtumishi ambaye ni mchafu, ambaye ni shetani, enda jaribu mjamaa, guza kila mahali, hata afya yake muguze, hata vitu ziishe, hata kila kitu kiishe, lakini usiguze moyo. Haleluya. Leo hii unapoweza kuguzwa, wewe utabaki nini? Unajua mara nyingi unakutanga tunapoweza kuguzwa, vile ambavyo tunavyo vinapoweza kuguzwa, tunasahau na tunaacha Mungu. Ukona muntu atire orebine, yani ugotonga into muntu atore orebine. Hizi vitu zinaendana aje sasa? Yani wewe umeguza vitu vya mtu vimeisha, ameenda kwa ulevi. Wakati mmoja niliamka asubuhi kama vile watu wanaamkaga. Siku moja tu. Na Nairobi inasemekanaga ya kwamba kila siku inaingiaga wajinga milioni 2. Sasa mimi nilianguka katika ujinga katika milioni 2, mimi nilikuwa mmoja wa milioni 2. Siku moja tu asubuhi. Na nikalala vizuri, nimejipanga na tukakubaliana na mke wangu. Na tulipoweza kukubaliana na mke wangu, mimi nikaona ya kwamba mke wangu ni mjinga. Nikaona mimi ndiye mwerevu kumuliko. Na nikatoka kama vile ambavyo nafaa nitoke, nikafika Nairobi. Na nilipofika Nairobi nikajua sitampigia simu juu nikimpigia simu hapa hatakubali vile nataka kufanya. Na nilipofika kule Nairobi, nilikuwa nimeenda kununua gari. Na nilipoenda pale nikaingia vizuri Nairobi vizuri. Unajua Nairobi unaingiaga vizuri sana. Haleluya. Lakini Nairobi ukitoka unatoka kama uko na machozi. Praise God. Shetani ashindwe.
Milele.
Sasa mimi nikaingia ile inaitwa kuingia na ruti mbaya. Unaingia na ruti mbaya kama matatu. Na nilipoingia na ruti mbaya kama matatu nikajikuta ya kwamba nimeingia katika beti yenye ilikuwa imepangwa. Na mara moja nikarealize ya, sikurealize kama niko kwa mtego, lakini nilishangaa sana kuwa mimi mwenye ninakuwa mjanja sana na watu wanajua mimi ni mjanja sana, hata mimi nilinaswa. Haleluya. Na nilinaswa mahali ambapo hakuna ile hauwezi reverse. Yaani unaingia tu, wewe unaingia na hiyo story imeisha. Na nilipojikuta ya kwamba nimeingia pap, na sikuelewa ya kwamba nimeingia. Nakumbuka nikienda kwa bank naambia nachukua fedha ambazo zilikuwa nyingi. Ilikuwa tu pesa wewe, si tu pesa tuwili, si hata 300,000, tu pesa twingi. Na patiwa na keshia ananiambia, keshia aliona kama nimechanganyikiwa. Akaniambia, are you sure this a lot of money you want to take it cash? Nikamwambia pesa ni zangu na mimi mwenye anachukua ni mimi mwenyewe. Umehakikisha kwa kitambulisho uone ni mimi. Na akanipatia pesa zangu. Aliponipatia pesa zangu, mimi nikachukua pesa zangu. By the way, mimi nilikuwa natembea na pesa nyingi zamani. Tu pesa twingi. Na nikachukua tu pesa twangu nikawekewa kwa bahasha. Akaniuliza, are you comfortable or can you stay there? Ukakae hapo. Wajua ni kama nilikuwa nilisalimiwa na ile dawa. Wajua kuna dawa inasalimiaga mtu, unaanza kuona mtu wote ni ndugu. Haleluya. Yaani unaangalia mtu hivi unamwambia sasa, yaani unaona kila mtu wako mzuri. Sasa yaani unaangalia mtu hivi, yaani mzee ukisalimiwa hivi. Mzee ukisalimiwa hivi. Sasa wewe unakuwa umeokoka. Sasa unaonaga mtu unamwambia haleluya.
Hata kwenu mko salama? Yaani unasalimianaga hivyo tu. Sasa mimi nikaanguka hapo. Na nilipoweza kuwasalimia, mwisho wa mambo yote niliweza kuporwa vizuri na nikaoshwa kwa mwosho moja. Nilioshwa kwa ile muosho ile inaoshaga ile inaitagwa aerial, inaoshaga mtu. Na nilipooshwa vizuri, nikaoshwa vizuri na nikaachwa mimi tu niko na uhai wangu, na nikaachwa tu niko na uhai wangu. Nilipojisikia, nilijisikia nikiwa mahali ambapo kunaitwa Central Police Station. Sasa natafuta police station na niko police station ndani. Haleluya. Unaoshagwa na muosho moja tu. Niko police station, nauliza polisi sasa polisi ni wapi? Na niko police station ndani. Nauliza polisi ni wapi? Saa hiyo mimi naenda kujipanguza machozi hivi. Kulipo kujipanguza machozi unajipanguza makamasi. Sababu makamasi umekaa kama kondoo. Haleluya. Sasa hiyo ndio mambo ambayo inaendaga. Nasema hivi, Ayubu alipoweza kuguzua vyote, alipoguzua vyote vikaisha, alibaki na Kristo. Praise God. Kwa hivyo wakati ambapo vyako vitaguzwa vyote, hakikisha ya kwamba umebaki na Kristo. Haleluya. Nilipoweza kuja nyumbani, nikaeleza, nikapigia ndugu yangu aweze kunisaidia na fedha za kuja, hata hakunisaidia nazo. Niliweza kupata vile ambavyo nitarudi na nikarudi. Na nilipoweza kupata vile nitarudi, Mungu akanijalia nikarudi. Nikakuja baada ya siku mbili, ndio mke alikuwa ananiuliza swali. Ilikuwa on Friday. Saturday nikakuja kanisani, kulikuwa na jua kali sana, nakumbuka kulikuwa mwezi wa 7 hapo. Kulikuwa na jua kali sana. Mimi naingia kanisani niko na ile jacket, niko na ingine juu, nimejikuja hapa na natetemeka, natetemeka, lakini niko kanisani. Mhubiri anapohubiri, mimi nilisikia mwisho tusimame tuombe. Hata sikusikia ingine. Haleluya. Vinapoguswa vyote, vinagusagwa unatetemeka. Vinagusagwa unatetemeka. Yaani unakuta ya kwamba hakuna kitu ambacho uko nacho, umeachwa ukiwa zero. Mimi nikasema ndaciarirwo ndĩ tũhũ na ndacoka ndĩ tũhũ. Nikasema jina la Mungu litukuzwe. Haleluya. Mimi nikaamua kurudi nyumbani. Sijui nililipa namna gani 1000, nikarudi nyumbani. Nikakuja tukakaa kanisani Sabato kesho asubuhi, tukaingia kanisani, tukaendelea, tukamaliza kanisa, huduma ikaisha. Kesho yake mke nasikia bado ananiuliza gari iko wapi. Nikajua sasa hapa sikuwabii kama hapa nimeosha kwa mwosho moja. Sasa mimi nikamaliza. Nilipomaliza kesho yake nikaita mke wangu, nikajua sasa Yesu alikuwa anaongea kwa mifano, na nikatafuta mfano mzuri ambayo ingefaa hii situation ambayo niko sasa. Nikajua ya kwamba sasa situation hii inahitaji tu uwe mtu ambaye ni mtu ambaye ako na nia. Na mzee tuko sawa, tuko karibu kumaliza. Ama nikatia hapo na ujue sitaongea tena. Nikatia hapo, sio? Sasa mwisho wa mambo yote mimi nashangaa, mke wangu tukaketi kwa kitanda mahali ambapo tulikuwa tunaongea polepole, anaongea polepole, ananiuliza na kuna vitu hujanieleza. Ulienda kununua gari, kulienda namna gani? Nikamwambia unakumbuka mtu fulani, kuna mtu mzee fulani nilimpea hadithi, alikuwa ameibwa lori mzima. Mimi ni mzuri nilipo kagari kadogo. Haleluya. Mimi kuna mzee aliibwa lori. Mimi hata ni kwa afadhali. Kwa hivyo mimi ni mtu ambaye ni shujaa. Haleluya. Kwa hivyo nikaeleza mke wangu, unakumbuka mtu fulani, nilikueleza vile alifanya nini? Lori ilienda, alienda akanunua lori huko Mombasa, mwisho wa mambo yote akaenda akalala na funguo. Kuja asubuhi kuenda parking, hakuna lori. Na yeye ako na nini? Ako na funguo. Nilipomumalizia kumpea ndizi, nilijua akina mama ni watu wazuri, sababu akina mama wanaweza kukutoa nje ama akurudishe ndani. Haleluya. Mama anaweza kukutoa na hii mlango uende ukiendaga, ama akurudishe na hii mlango ukae ndani. Haleluya. Na ndio maana yake yule mke wa Ayubu unapoweza kuangalia katika yale ile tulikuwa tunasoma 1 verse 9, unapoteremka chini kabisa unaona mke wa Ayubu anamwambia mtusi Mungu ukufe. Haleluya. Lakini mke wangu nilipoweza kumwambia hiyo hadithi, Nikamweleza vile lori ilikuwa ya pesa mingi. Unajua lazima nionyeshe ya kwamba mimi hata mimi niko sawa. Nikamwambia ilikuwa ya milioni 9 na ilienda. Ni tukaongea tukaongea, akaniambia sasa hapo nikaona sasa ameshika ile ya lori vizuri. Nikamwambia sasa hata mimi mwenye tunaongea hivi saa hii niko hivyo. Haleluya. Mnataka kujua kulienda namna gani? Hiyo kitu mmeifuatilia sana. Yaani hata hakuna mtu amelala. Haleluya. Nikamwambia sasa huyo ilikuwa 9 million. Unajua 9 million compared na, sitaki kusema ni pesa ngapi nilinyang'anywa sababu zilikuwa more than 300,000. Sasa mke wangu akaniuliza, nikaona ame change vile alikuwa anaongea, feelings amecatch to feelings hapo. Haleluya. Mke wangu akacatch to feelings hapo, nikaona amebadilika, akaanza kuongea pole pole, akasema nikasikia Sasa vile nilisikia hivyo sasa nikaanza kumpembeleza. Nikaona imeanza kujichora 11. Moja inateremkia hapa, ingine inateremkia hapa. Haleluya. Ai! Haleluya. Inamwagika inatoka hapa inateremkia hapa. Yaani akaniuliza swali moja ambaye nakumbukaga na akumbuki aliniuliza. Mke wangu aliniuliza hivi. Yaani unataka kusema saa hizi tumeingia kilasi ya maskini tena? Haleluya. Yaani mwakora mboria nande urenda ikumbira tucoka zero kairi aria twambiritie. Nikamwambia ya kwamba hata Ayubu zilisha zote na mwisho wa mambo yote alibakisiwa Yesu. Nikamwambia ya kwamba hata kama zimeisha zote, mimi niko na Yesu na niko na imani ya kwamba siku moja ya siku mbaji wangu atasimama tena. Haleluya. Na nikamwambia ninakuahidi ya kwamba vile ambavyo nilikuwa nimeweka effort tukaweza kupata hiki ambacho tumeweza kunyang'anywa, hata dhahabu iweze kung'aa inapitia kwa moto. Haleluya. Shika mwenzako mkono aliye karibu na wewe, mwambie ya kwamba jipe tumaini, Bwana yuko. Bwana hatushikani mkono, tunaona ya kwamba watu wako mbali. Jipe tumaini, yaani usikate tumaini kabisa. Bwana yuko. Hata kama nimeanguka, Bwana ataniinua tena. Haleluya. Huenda ikawa unapitia magumu. Wajua wakati mwingine watu wanapitiaga magumu. Wajua unapoweza kuona ya kwamba watu wamevaa vizuri, unafikiria ya kwamba huyo mtu ni malaika. Hakuna mtu amepitia magumu. Lazima uwe na hadithi ya kupeana. Haleluya. Na tunapoweza kutengeza hadithi za kupeana, hizi zingine zinakuwaga ni practical, ni vitu ambavyo watu wamepitia. Mimi nilitoka hapo nikajua ya kwamba nimebeba uzito mkubwa sana, na nikaelewa ya kwamba watu wananijua ya kwamba nilikuwa mahali ambapo nilikuwa, na sasa nikashindwa sasa kutaenda namna gani, sababu kuna vile ambavyo nilikuwa nafanya biashara na nimeanguka, niko chini sasa. Hey, sasa utafanya namna gani? Tuseme to be continued, tuseme to be continued. Si Bwana wa neema awaneemeshe neema zake, si mifuko yenu iweze kujazwa, si wale ambapo wamepungukiwa waweze kubarikiwa, si neema ya Bwana iwe pamoja nanyi, si Bwana atembee na nyinyi katika mapato yenu, aweze kuangalia katika mashamba zenu, katika mahali ambapo mtakapoweza kuguza, Bwana awe pamoja na nyinyi. Na ya mwisho kabisa, tusiweze kumwacha Bwana. Haleluya! Yote inaweza kuisha, yote inaweza kuisha, lakini kuna jambo moja ambalo unafaa uwe nalo, uelewe ya kwamba huyu Bwana ambaye unaishia, kama utakuwa mwaminifu atakusimamisha tena. Praise God. Ijapokuwa umeanguka kiasi gani, Bwana atakusimamisha tena. Praise God. Ya kushangaza ni kwamba mimi nikaenda Ukambani nikakaa mwaka moja nikisukuma wheelbarrow nikipaka rangi. Haleluya. Mimi nilikuwa naenda nakula chakula mahali na goja mke wangu atafute 200 anilipie. Haleluya. Ni kitu ambacho ni cha kuhusunisha sana.
Alikuwa ananitumia pesa, nalipa M-Pesa ili niweze kutoka hapo. Haleluya. Lakini mwisho wa mambo yote ni mimi huyu ambaye niko hapa. Na nikasema ya kwamba nimeanguka, na nikakubali ya kwamba nimeanguka. Lakini Bwana nikajua ya kwamba ataniinua. Na nikasema ya kwamba wakati ambapo nitainuka tena, sitawahi kubali kuona ya kwamba mtu ako na shida nimwache akiwa na shida. Praise God. Unapoweza kunywesha mwingine, Bwana naye anakukumbuka. Praise God. Na hakuna wakati ambapo utapungukiwa kwa kutoa. Nilipigiwa simu moja peke yake nikiwa nakuja nyumbani. Simu ambayo iliokoa na ikabadilisha maisha yangu yote. Umeishiwa, umekaa zero, lakini Bwana anatembeaga na watu wake. Praise God. Ayubu vitu vilivyoweza kuisha vyote, alisema ya kwamba mimi naachiwa Bwana. Nilipoweza kupata na masaibu yale, nilibaki na Bwana. Na nilipobaki na Bwana, nilipigiwa simu moja ambayo nilipigiwa simu na mtu ambaye alikuwa serious, alikuwa anahitaji kitu ambacho mimi nilikuwa nacho. Haleluya. Aliponipigia simu, akanipigia simu moja yenye ilikuwa tunasumbuana naye sababu ya network. Akanipigia tena, akanipigia tena mara nne. Nilipofika mahali kuko network, akaniuliza ujambo, sijambo. Unakumbuka mahali fulani? Yeye nakumbuka. Nataka sasa tusaidiane na wewe katika njia hii. Nataka nikusaidie katika hii na wewe unisaidie katika hii. Aliponieleza hivyo peke yake, nikamwambia mimi saa hizi ninakuja Meru. Kuna mtu mmoja kule Ukambani alinishikilia sana, anakuwa bishop. Sikuwa najua kama ni bishop, lakini mpaka saa hii ni rafiki yangu wa ndani sana. Aliponiona na akaelewa ya kwamba nilikuwa na shida na sikumueleza shida yangu, alinishika akanipeleka Ukambani, akaniambia huyu unaweza kumfanyia kazi, huyu unaweza kumfanyia kazi, huyu unaweza kumfanyia kazi. So mimi nikawa mtu ambaye alikuwa honest na nikafanyia watu kazi. Mwisho wa mambo yote nikitoka Ukambani nilitoka na 100,000. Hallelujah. Nikifika mahali ambapo pale kuko na wale wanajua hii njia ya Kanyonyo, mahali ambapo kuko na damu pale damu, nilipigiwa simu moja ambayo ilibadilisha maisha yangu. Nikapigiwa simu moja nikaelezwa ya kwamba nataka uniuzie kitu fulani. Na hicho kitu mwisho wa mambo yote niliweza kuuza hicho kitu nikapata 800,000 plus 100,000 yenye nimekuja naye. Hallelujah. Hii si vituko nakwambia na sikupei hadithi, ni kweli. Nikapata 800,000 na nikapata ile 100 nilikuwa naye, nikaunganisha pesa. Nilipatia mke wangu pesa ashike aweke kwa akaunti yake asikie utamu wa pesa. Haleluya. Haleluya. Yaani nikampatia ka kitu kazito, shika, weka kwa akaunti yako usikie utamu wa pesa. Haleluya. Tulikuwa tumechakaa mpaka nguo zikaisha. Nikamwambia twende tutafutie watoto nguo na sisi tujitafutie nguo. Haleluya. Huyu Mungu ambaye tunaishia ni wa milele. Haleluya. Na tunapoweza kusimama na yeye, hakika hataweza kutuacha. Haleluya. Mpaka wa leo maisha yangu yalipinduka. Haleluya. Na maisha yale ambayo naishi saa hizi si yale nilikuwa naishi awali. Sababu yale ambayo nilikuwa naishi zamani yalikuwa maisha si maisha, yalikuwa ni mfano wa maisha. Haleluya. Bwana awabariki. Neema ya Bwana iwatoshe.
Mnasemaje kwa mahubiri mazuri? Na Mungu aweze kutubariki na tuweze kusimama na wimbo 161. Choristers. 161.
Piga panana ya